Vigelegele. Sawa ndugu yangu, mpe mic yule.
Kweli.
Nisomee baba 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo. Asema nanyi salini hivi.
Huyu ni Yesu, mpe maiki. Yesu anatuambia nanyi salini hivi. Sawa ndugu yangu, Yesu ndiyo mwalimu wangu na mwalimu wako, sawa?
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu anatuambia na sisi wanadamu tusali hivi, sawa?
Kweli.
Tuangalie ametuamrisha namna gani. Twende baba.
Inasema basi ninyi salini hivi:
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina la Mungu litukuzwe.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Baba yetu aliye mbinguni, maana yake Mungu wetu muumba wetu aliye mbinguni, jina lake litukuzwe hapa duniani kama kule mbinguni. Twende baba.
ufalme wako uje,
Ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama kule mbinguni. Twende baba.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Hey! Mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Sawa ndugu yangu, mpe maiki. Mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni, sawa?
Kabisa.
Kina nani wanatimiza mapenzi ya Mungu kule mbinguni? Mimi na wewe tutimize mapenzi ya Mungu hapa duniani.
Kweli.
Viumbe gani wanatimiza mapenzi ya Mungu kule mbinguni ili mimi na wewe tutimize mapenzi ya Mungu hapa duniani?
Malaika.
Malaika. Uko tayari tuende mbinguni?
Uko tayari?
Haya, mpe maiki yule. 7:11 baba.
Ufunuo wa Yohana 7:11 inasema hivi:
Hey!
na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi
Na malaika wote. Mpe maiki ndugu yetu. Ndugu yangu, tunaambiwa malaika wote. Yesu alituambia mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni, sawa?
Kweli.
Na tukaenda mbinguni tukakuta malaika wa Mungu walizingira kiti cha enzi cha nani?
Ya Mungu.
Cha utukufu wa Mungu, sawa?
Kweli.
Haya, twende baba.
na za hao wazee
Mpe maiki. Tunaambiwa kuna wazee wengine pia walikuwa kule mbinguni, sawa? Sawa ndugu yangu.
Kweli.
Kuna manabii wengi wako kule mbinguni, sawa ndugu yangu.
Ndio.
Haya, twende baba.
na za wale wenye uhai wanne,
Mpe maiki. Tunaambiwa kuna wengine wenye uhai wangapi?
Wanne.
Asante sana. Twende baba.
nao wakaanguka kifurifuri
Nao wakaanguka kifulifuli
mbele ya kile kiti cha enzi,
mbele ya kile kiti cha enzi,
wakamsujudu Mungu,
wakafanyaje? Mpe maiki.
wakamsujudu Mungu.
Ndugu yangu, malaika na wale wenye uhai wanne na wale wazee wanne wakamsujudia mbele ya Mungu, mbele ya kile kiti cha enzi, sawa?
Ndio. Sawa.
Hii ndiyo mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Kama ilivyo mbinguni.
Asante sana. Kisha tuangalie, kuna Yesu, Musa alitumwa na Mwenyezi Mungu. Ni mtume wa Mungu, si mtume wa Mungu?
Mtume wa Mungu.
Haya, mpe maiki yule. 34:8 mambo ya Kutoka baba.
Inasema hivi 34:8 Kutoka, Musa akafanya karaka.
Hey! Haya, Musa, simama baba. Musa akafanya karaka, maana yake Musa akarukuu. Hii ni Biblia ujue, sio Qur'ani. Musa akainamisha kichwa chake, maana yake Musa akafanya karaka. Karaka ni Kihibrania, sawa? Kiarabu inaitwa rukuu, sawa ndugu yangu? Kwa Kiswahili inaitwa kuinamisha kichwa, sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Huyu ni Musa mtume wa Mungu. Sawa ndugu yangu, tumeona Yesu mtume wa Mungu alituambia mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni, sawa?
Sawa.
Tulipofika mbinguni tukakuta malaika wa Mungu wanamsujudia nani?
Mwenyezi Mungu.
Musa naye akamsujudia nani?
Mwenyezi Mungu.
Sawa ndugu yangu, mimi na wewe ni bora kuliko Musa na Yesu na malaika wa Mungu.
Sawa. Hapana.
Asante sana, mpe maiki yule. Tuangalie huyu Musa, wana wa Israeli walimsujudia Mungu au walipiga magoti na vigelegele? 7:3 Nyakati baba.
Nyakati wa Kwanza 7:3.
Hey!
Acha niipate wao Waisraeli. Nyakati wa kwanza 7:3 inasema hivi.
Twende baba. Hey.
Acha nifike hapo baba.
Hey.
Wa pili 7:3 inasema
Twende baba. Hey. Wakatazama wana wa Israeli wote.
Nimeipata. Inasema hivi
Hey.
3, wakatazama wana wa Israeli wote
Wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka ule moto.
uliposhuka ule moto. Mpe maiki. Wakati wa wana wa Israeli moto ilikuwa inakuja inateketeza sadaka ile wanatoa. Sawa ndugu yangu, ama haikuwa hivyo?
Kabisa. Ilikuwa hivyo.
Tunaambiwa wana wa Israeli wakatazama juu mbinguni, sawa?
Sawa.
Wakauona utukufu wa Mungu ikishuka juu ya nyumba, sawa?
Sawa kabisa.
Ina maana hiyo nyumba wa Israeli walikuweko na ilikuwa nyumba ya ibada, sawa?
Sawa.
Haya, twende baba.
Niendelee kusema
Hey!
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto,
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka yule moto,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba,
utukufu wa Mwenyezi Mungu ulipokuwepo juu ya nyumba,
wakasujudu
wana wa Israeli, angalia huko ndugu zangu, wana wa
wakasujudu
Israeli wakasujudu kifulifuli,
kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana Mungu.
hata nchi sakafuni, wakamwabudu Mungu, wakamshukuru Mungu. Hawa ni wana wa Israeli. Je, kama sisi tunasoma kitabu cha Biblia, inafaa sisi tusujudu au tupige magoti au tupige vigelegele? Tuangalie Biblia nayo inatuamrisha sisi tuliobaki tusujudie Mungu au tupige magoti. Sawa ndugu yangu?
9.
22:9 anzia 8 baba.
Inasema nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo.
Mpe maiki. Ndugu yangu, unamjua Yohana?
Ndio.
Yohana Mbatizaji anaitwa Yahya kwa Kiislamu, sawa?
Ndio.
Yohana Mbatizaji alikuwa mtume wa Mungu au mtume wa Mungu?
Alikuwa mtume wa Mungu.
Mtume wa Mungu anaweza kutudanganya?
Hawezi tudanganya.
Haya, twende baba.
Inasema nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo.
Mimi Yohana ndiye niliyesikia na kuyaona mambo hayo, sawa?
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya yule malaika mwenye kunionyesha.
Nilipoyaona na nikayasikia, nikatamani kumsujudia yule malaika. Yohana anataka kusujudia malaika, malaika anamkataza asimsujudie. Twende baba.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Malaika anamwambia mimi ni malaika wa Mwenyezi Mungu, usifanye hivi, usinisujudie mimi. Anampe maiki. Anayefaa kusujudiwa ni malaika au ni Mwenyezi Mungu?
Mwenyezi Mungu.
Malaika anasema wewe Yohana usinisujudie, mimi ni mjoli wako, mandugu zako manabii, sawa?
Sawa.
Malaika hafai kusujudiwa, sawa ndugu yangu?
Kabisa.
Anayestahili kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu, sawa?
Sawa kabisa.
Yohana alibabaika akaona ile malaika afadhali amsujudie, lakini malaika anaambia wewe usifanye hivi. Unaona sasa, malaika anamkataza asimsujudie Yohana. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Twende baba,
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii,
mpe maiki. Malaika anamwambia Yohana, mimi usifanye hivi, mimi ni mjoli wako, maana yake mimi ni mtumishi wa manabii. Malaika Gabrieli akitumwa anakuja analeta ujumbe kwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu?
Sawa kabisa.
Malaika anamwambia mimi ni mtumishi wako, maana yake mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii. Kabla ya Yohana manabii wengine walikuweko hawakuweko?
Alikuweko.
Kwa hivyo aliyekuwa analeta ujumbe ni malaika wa Mungu kwa manabii, sawa?
Ndio.
Yohana anaambiwa mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii, usifanye hivi. Sawa ndugu yangu?
Kabisa.
Tuangalie ameambiwa afanye nini. Twende baba.
na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Hey! Mpe hiyo Biblia na maiki. Kama unashika maneno ya Biblia, kama wewe mwanadamu unashika maneno ya Biblia, umeambiwa umsujudie Mungu, sawa? Isaia, ndugu yangu, Kama unashika maneno ya Biblia ufanye nini?
Ndio. Msujudie Mwenyezi Mungu.
Huyu ndugu yetu amesujudu. Hebu tokeni hapo watoto, tokeni hapo. Huyu ndugu yetu amesujudu au amepiga magoti?
Amesujudu.
Amesujudu.
Ndio.
Na wewe mwanadamu, kama unashika maneno ya Biblia, unaambia umsujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Uko tayari kumsujudia Mungu ndugu yangu?
Niko tayari.
Uko tayari eh?
Ndio.
Allahu Akbar. Sema ashhadu. Ndio unasilimu moja kwa moja, unaingia msikiti unamsujudia Mungu wako. Ndugu yangu, usipoteze wakati wako.
Sipotezi.
Hii dunia utaishi muda chache sana.
Ndio.
Sawa ndugu yangu?
Kabisa.
Unaona mimi niko na mvi nyingi sana.
Ndio.
Juzi nilikuwa kijana mdogo. Juzi tu nilikuwa kijana mdogo. Hii area yote ilikuwa kiwanja, mpaka huko Cheka huko kote ilikuwa kiwanja. Nilikuwa kijana mdogo. Lakini saa hii niko wapi? Nimezeka.
Mzee.
Sawa ndugu yangu?
Kabisa.
Kila siku tunakaribia kaburi. Baada ya masekunde tunakaribia kaburi ndugu yangu.
Ukweli.
Na huwezi jua utakufa siku gani.
Ukweli.
Kwa hivyo kama unataka uridhike siku ya mwisho na Mwenyezi Mungu awe radhi na wewe, lazima ufanye vitendo hapa duniani.
Ndio.
Sawa ndugu yangu?
Kabisa.
Na hiyo vitendo utafanya hapa duniani ni umsujudie Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sawa ndugu yangu?
Kweli.
Umepewa pumzi bure, afya umepewa, pengine watoto uko nao kadhaa, mke umepewa, mali uko nayo hata kama ni kidogo. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Umsujudie Mungu wako.
Ukweli.
Haya, una swali ya kuuliza Waislamu ama uko tayari kuwa Muislamu?
Uko tayari?
Uko tayari?
Ndio.
Allahu Akbar. Dakika hii uko tayari?
Ndio.
Ulazimishwi?
Asilazimishi na mtu.
Hakuna mtu anakulazimisha, ni hiari yako.
Ndio. Hiari yangu.
Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Sema ashhadu.
Ashhadu.
Mshikie maiki baba. Allahu Akbar. Shika na hiyo mkono ya kushoto na kidole shika hivi. Unaashiria Mungu ni moja. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa lahu. Ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Nashukuru sana.
Karibu sana katika Uislamu ndugu yangu.
Asante.
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Ibrahimu baba wa imani, kuna Musa, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Yesu ambaye ni Isa bin Maryam, kuna Yohana Mbatizaji ambaye ni Yahya, kuna Harun.
Yoyote.
Ndugu yangu, ungependa jina gani?
Ndio. Naweza taka kuitanishwa na baba imani.
Baba wa imani Ibrahimu.
Ndio.
Allahu Akbar. Karibu sana ndugu yangu Ibrahimu, karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waislamu, Allahu Akbar. Karibu sana ndugu yangu. Salimie kwanza ndugu yangu. Mashaallah, mashaallah. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana katika Uislamu, karibu sana Ustad. Huyu ni mzigo ya hapa kwenu
Riverbank.
Mzigo yenu ya Riverbank. Wacha tu hapo, kuna mwingine atakuja, usijali. Karibu sana ndugu yangu Ibrahim, karibu sana.
Mashallah.
Allah akuongoze ndugu yangu, Allah akuongoze ndugu yangu, karibu sana. Na ukifika nyumbani usikorofishe mama, pole pole tu ataingia kwa Uislamu ndugu yangu. Na watoto wote Waislamu, patia hawa jina ya Kiislamu. Sawa ndugu yangu, karibu sana. Haya, mpe huyo mwingine baba.
Anayo.
Ndugu yangu, ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Naam. Nawe pia.
Haya nimefundisha ni mawazo yangu au ni kitabu?
Ni kitabu.
Asante sana. Na wewe unatumia hiyo kitabu ama namna gani?
Hiyo.
Asante sana, ubarikiwe sana. Uko tayari kumfata ndugu yetu wewe Muislamu au uko na swali?
Hiyo tangu nizaliwe nimekuwa Mkristo.
Tangu uzaliwe ulikuwa Mkristo.
Asante sana. Kwa hivyo huna swali ya kuuliza Waislamu?
Kwa sasa bado.
Hauna swali. Kwa hivyo tangu uzaliwe ulikuta baba yako na mama yako ni Wakristo na wewe ukawafata.
Kama Mkristo.
Ustadh Salim. Huyu alikwanga altar boy zamani, kanisa la Katoliki. Alikuwa huko kanisani. Sasa atufundishe mambo ya kanisani na mambo ya msikitini yote amejua. Sasa ndugu yangu, karibu sana. Ndugu yetu anasema alijikuta nyumbani watu ni Wakristo. Karibu sana.
Shukran mwalimu wetu Ali, Mwenyezi Mungu akuzidishie na akupe umri wenye baraka. Na ndugu yetu mwenye umekuwa Muislamu, Allah amekuongoza, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kukuongoza isipokuwa Mungu ndiye amekuongoza na akakuchagua na akakupa nuru ya Uislamu. Uislamu ni nuru, na wallahi umepata kitu kikubwa sana kuwa Muislamu, kutamka shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Yani umekiri na umekubali. Mwenyezi Mungu akuongoze na utie bidii katika kusoma uyapate yale yako ndani ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kusoma uielewe Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio haki na ndio njia peke yake ya kukupeleka paradise. Ndugu yangu anasema yeye amezaliwa akajipata katika Ukristo, na watu wengi wanazaliwa wanajipata hivyo kaka, so usiwe na wasiwasi. Lakini Mungu katika Qur'ani ametueleza mambo mengi sana. Hebu sikia kwanza Qur'ani 270. Mungu anasemaje?
Qur'ani 276
170. Hebu sikia, kuna swali Mungu anauliza, kwa sababu yeye ndiye amekuumba na akakuleta katika hii ardhi. Kuna vitu anakueleza, alafu nikufunze mawili matatu.
inasema, na wanapoambiwa
Sikiza, mtu anapoambiwa,
fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu,
sisi hatukuambii utufuate sisi, tunakuambia ufuate yale Mungu aliyoteremsha. Maanake Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio tunakuambia ufuate yale Mungu aliyoteremsha.
husema bali tutafata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Usema bali sikiza, wengine wanasema tutafuata yale tuliyopata nao baba zetu. Yaani wewe umezaliwa umejipata Mkristo, unasema wacha mimi nifuate hii ndio nimepata nayo baba yangu. Malizia.
Je, hata kama baba zao
Je, unaulizwa, Mungu anakuuliza, na kama baba yako au mama yako
walikuwa hawafahamu chochote
hawakuwa wanajua, ndio missionary walikuja wakawaingiza katika Ukristo, kwa sababu katika Afrika hakukuwa kitu kama Ukristo. Watu walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja na hakuwa na mtoto. Malizia.
wala hawakuongoka,
Wala hawakuongoka, utawafuata tu.
watawafata tu.
Mpe microphone. Mungu anakuuliza kama wazazi wako ndio umewapata na wakawa Mungu akakupa akili na wewe ukajua hii ni ukweli na hii ni uongo, je, utawafuata tu na walikuwa maybe hawakuwa wanaelewa? Hapana, utareason pia wewe mwenyewe uangalie ni njia gani Mungu anataka uifuate, si ndio hivyo? Because unapokuwa duniani unatarajia kwenda paradise, alafu hauishi namna unavyotaka wewe, unaishi namna Mungu anavyokupangilia. Mungu anakuambia ishi hivi, fanya hii, hii usifanye na hii usifanye, si ndio hivyo? Kwa mfano, uzuri ya Uislamu au mtu kuwa Muislamu ni kwa sababu kuna matarajio. Ukiwa Muislamu una matarajio ya kwamba utaenda kuingia paradise. Hebu sikia 40 40 Qur'an. Alafu wewe unipatie matarajio gani wewe ukiwa Mkristo uko nayo? Kwa sababu Uislamu unakuambia ukiwa Muislamu kuna matarajio, kuna hope. Wewe ukifa, kwa sababu kila mwanadamu atakufa, ni muda hujafika. Wewe ukifika muda wako unatangulia katika haki, lakini ukitangulia kuna hope. Mungu atakulipa nini? Sikiza Qur'an nasemaje, 40 40 Qur'an.
Afanyaye ubaya
Sikiza, Mungu anakueleza yeyote anayefanya ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
hauwezi kulipwa isipokuwa sawa na huo uovu wako. Kama wewe unafanya mambo machafu, Mungu atakulipa na hayo hayo machafu unayoyafanya.
na afanyaye wema
Na yeyote anayefanya matendo mazuri, anafanya wema,
akiwa mwanaume au mwanamke,
na awe ni mwanaume au ni mwanamke.
naye ni Muislamu,
Sikiza, hapo kuna masharti, na yeye ni Muislamu, basi sikiza, hao wataingia paradise.
basi hao wataingia peponi
Ukisikia peponi, kizungu ndio paradise.
Wataingia paradise, wafanyeje?
Waruzukiwe humo bila hesabu.
Yaani wataingia paradise waruzukiwe humo bila hisabu. Mpe microphone.
Anayo.
So ukiwa Muislamu, Mungu anakuambia wewe utaingia paradise ukifanya matendo mazuri. Mungu anasema usali, ukasali, unafanya matendo mazuri. Mungu amekukataza kula nguruwe, ukaacha kula nguruwe, Mungu anaenda kukuingiza paradise kwa sababu umefuata sheria zake. Ama wewe hujui nguruwe ni Mungu amekataza? Hebu weka microphone nikusikie.
Najua, tunajua.
Wewe unakulanga nguruwe?
Ndio.
Unakula nguruwe? Sasa hapo ndio kuna tatizo. Na wewe ni Mkristo.
Eh.
11:7 Walawi. Weka Qur'ani kando kidogo, 17:1 Walawi. Hebu angalia Biblia venye inasema mtu anayekula nguruwe. Sio mimi, ni Biblia. Hebu sikiza.
Mambo ya Walawi 11:7, mambo ya Walawi inasema.
11:7. Sikiza namna inavyokueleza.
Haya ndio hii. Na nguruwe,
Sikiza tena, Mungu ameanza na nguruwe, na nguruwe.
na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Nguruwe ana zile hoofs, anazo kwato. Ehe.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Tena nguruwe miguu yake imepasuka kati. Ehe.
lakini hacheui.
Sikiza, nguruwe hana kitu inaitwa chewing cud. Nguruwe hacheui kama ng'ombe au mbuzi. Nguruwe ni kama binadamu. Binadamu hacheui, hana chewing cud, na nguruwe hana chewing cud. Mungu anakuambiaje katika Biblia?
Yeye ni najis kwenu,
Mungu anakuambia nguruwe ni najis kwenu nyinyi. Ehe.
msile nyama yao
Sio mimi nasema, Mungu ndiye anasema msile nyama ya nguruwe. Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani hiyo.
wala msiguze mizoga yao.
Tena Mungu anasema hata ukipata nguruwe amekufa usiguze mifupa yake. Sio mimi, Biblia ndio inasema. Malizia.
Hawa nguruwe ni najis kwenu,
Hao nguruwe, Mungu anasema nguruwe ni najis kwenu, sio mimi nasema, msile nyama yao.
msile nyama yao wala msiguze mizoga yao.
Mpatie microphone.
Anayo.
Hiyo ni Biblia. Mungu anasema msikule nini?
Nguruwe.
Nguruwe. So kuanzia leo wewe inafaa usikule nini?
Nguruwe.
Kwa sababu sio mimi nimesema, ni Biblia inakuambia. Na sisi tumekatazwa ndani ya Qur'ani tusile nguruwe. Qur'ani 6:145. Yaani wewe umekatazwa katika Biblia na sisi pia tukakatazwa katika Qur'ani.
45 inasema
Na kuna watu wanafanya uchawi na nguruwe, anachukua mafuta ya nguruwe anapaka mtoto, anasema huyu mtoto hawezi guzwa na chochote. Maanake anategemea nguruwe kuliko Mungu. Anayekinga watoto wako ni Mungu, sio nguruwe, wala sio mafuta ya nguruwe inakinga watoto wako. Mungu ndio anakinga watoto wako. Anayekukinga wewe ni Mungu, sio nguruwe. Mtu anachukua mifupa ya nguruwe anaweka kwa nyumba yake ati ni kinga. Wewe na mchawi ni kitu moja. Malizia.
sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi,
Na sasa hii ni Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sioni katika yale niliyofunuliwa, yani niliyoletewa ufunuo. Ehe.
niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga
Naam. Ehe. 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 Sikiza, sioni kitu ambacho mtu ameharamishiwa kula isipokuwa kiwe ni mzoga. Mzoga ni mnyama aliyekufa bila kujua nini kilichomuua ule mnyama. Ni haramu, hufai kula ule mnyama. Malizia.
au damu inayomwagika
Au damu. Damu tumekatazwa kula damu kwa sababu ukiangalia maradhi mengi yako katika damu. Vyenye wewe binadamu unaenda kupimwa malaria, ukimwi, nini, ziko katika damu. Hivyo hivyo ndio wanyama, maradhi mingi iko katika damu. Tumekatazwa kula damu ya wanyama. Ehe.
au nyama ya nguruwe.
Au Mungu anatuambia na nyama ya nguruwe msile, na hiyo ni Qur'ani.
Kwenu hivyo ni uchafu,
Kwetu hivyo. Sikiza, hizo nyama ya nguruwe tunaambiwa kwetu ni uchafu.
au kile ambacho kwa kukhalifiwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Mpatie microphone. Kumbe katika Qur'ani tumekatazwa tusile nguruwe, kweli?
Yes.
Na katika Biblia nyinyi mumekatazwa kula nguruwe, sawa?
Ni kweli kabisa.
Lakini sasa katika Biblia Mungu anasema ukila nguruwe, Mungu anakuonaje sasa wewe ukila nguruwe kuwa Mkristo katika Biblia? 65 Nipigie 4 kitabu cha Isaya. Sikia hukumu ya mtu kula nguruwe katika Biblia.
65:4 Isaia
4. Mungu amekataza nguruwe. Sikiza habari. 4.
65:4, mambo ya Isaia. Asijani 65:4 inasema waketio kati ya makaburi ndio
Mwangalilie vizuri aone vizuri. Sikiza, Mungu anasema waketio kati ya makaburi. 65 verse 4. Waketio kati ya makaburi.
na kulala katika mahali pao pasiri,
Na wanalala katika sehemu zao za siri.
walao nyama ya nguruwe
Sikiza, na wanakula nyama ya nguruwe. Basi ukiona mtu anayekula nyama ya nguruwe, sikiza, Mungu anasema watu ni kama nini?
na mchuzi wa vitu
Vinichukizavyo.
vichukizavyo na u katika vyombo vyao, watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Ni mtakatifu. Malizia. Watu hawa ambao wanaokula nguruwe na wanafanya hivi matendo, watu hawa
Watu hawa ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
Patie microphone. Kumbe Mungu anasema ukiona mtu anayekula nguruwe, kwanza ni moshi puani mwa Mungu, tena ni moto uwakao mchana kuta. Yaani wewe unatembea duniani, Mungu anaona wewe ni moto kwa sababu unafanya kinyume na Mungu. Mungu anakuambia usile nguruwe na wewe unakula. Yaani Mungu katika Biblia anasema mtu anayekula nguruwe ni sawasawa na moto unaowaka mchana. Maanake ataenda kukutia motoni, na sio kwenda motoni kuchukua chipsi, ni kwenda kuungua, kwa sababu moto wa jehanamu ni wa Mungu. Umenielewa vizuri eh?
Anasema turudie hiyo fungu.
Rudia pole pole asikie.
Hii anasema hii ya mwisho, watu wasemao simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Yaani watu wanaosema mimi ni mtakatifu kuliko wewe unawajua vizuri, hata wasalimiangi watu.
Watu hawa ni moshi puani mwangu,
Watu hawa ni moshi, ni moshi puani mwa Mungu,
moto uwakao mchana kutwa.
tena ni moto ambao unawaka mchana kutwa.
Tazama neno hili limeandikwa mbele zangu.
Tena ni neno limeandikwa, sio kitu ambacho hakijaandikwa, kiko. Pe microphone. Umenipata vizuri eh? Kula nguruwe imekatazwa kabisa.
Na iwapo umekula bila kujua.
Kama umekula bila kujua, Mungu anakusamehe kwa sababu ulifanya katika ujahilia. Haujui, Mungu anakusamehe kwa sababu Mungu hahukumu kitu ambacho mtu hajui. Hizo Mungu anakusamehe. Sasa wewe kuanzia leo inafaa uache kula nguruwe kwa sababu umesikia. Haukuwa unajua kwa sababu haukuambiwa na wachungaji wako. Kwa sababu kile kitu walichohitaji kwako sio kukuambia ukweli, walihitaji kukuambia mambo mengine. Mpatie microphone.
Anayo
Umenipata vizuri eh? Unamjua Muhammad? Eh? Haumjui Muhammad? Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wako, ndiye ametumwa kwa Wajaluo, ndiye ametumwa kwa Wakisii, ndiye ametumwa kwa Wakikuyu, ndiye ametumwa kwa kila kabila. Muhammad sallallahu alaihi wasallam 48:29 Qur'an.
48:29 Qur'ani.
Kwanza amjue Muhammad ni nani, alafu ajue ametumwa kwa kina nani.
Alafu anasema ako na haraka. 48:29.
Asante, abarikiwe.
Angalia vizuri eh. Ndio hii 48 48:29.
29. Kwanza amjue Muhammad ni nani.
48 ndio sawa na hii 29. Muhammad
Alafu tulia brother, nataka nikusalimie wewe brother. Yaani nimekuchagua nikusalimie brother na wewe brother. Tafadhali. Salamu ya Mungu. Njoo. Njoo tusalimiane. Salamu ya Mungu. Njooni. Wallahi usinilenge, hapa ni area kwenu, mimi naomba salamu tu ya Mungu.
mbarikiwe sana.
Maana sisi wote wa Kenya tupendane, tukae na amani na upendo.
Amani.
Asante sana, mbarikiwe. Kujani tu, msiwe na wasiwasi, vijana wadogo hawa. Mwenyezi Mungu awaongoze. Wewe Waislamu manake mnapendeza. Na mkiwa Waislamu mtapendeza zaidi. Mimi wananiita Salim Ngoge wa Nyoike. Sijui wewe wanakuita nani?
Naitwa Brian Areba.
Brian Areba. Hebu msalimie ule kijana anaitwa Ali, ule unaweza naye anakuita nani?
Ndio ndugu yangu.
Evans Amko.
Evans Amko, hebu msalimie ule pia.
Tuende. Haya, karibu sana, karibu sana.
Kuna kiti hapo.
Salimia hata marafiki zetu hapa.
Huyu amesilimu kidogo, asimame hapo na Sheikh wangu yeye.
Mpatie kiti.
Huyu amesilimu asimame hapo, alafu ndio tuongee naye, tuchukue contact zake, tujue.
Mpatie kiti Karibu sana ndugu yangu. Haya, twende.
Hebu msikeni hapo, tujue namna atapata elimu yake na nini.
Mtumie hapa. 48:29 Qur'ani
Tumalize hiyo ya Muhammad, alafu kuna kitu mimi huwa inanisumbua, ndio nilikuwa nataka unielezee. Tukimaliza hii ya kumjua Muhammad, uniambie, kwa sababu sisi Waislamu tukienda haja kubwa haja ndogo tunatumia maji, na nyinyi Wakristo mkienda haja ndogo na haja kubwa, nataka utuambie mnatumia nini na mlijifunza wapi, kwa sababu Biblia inasema mtumie maji na Qur'ani inasema tutumie maji. Nitakuonyesha. Na wewe nataka uniambie kama nyinyi mnatumia tishu au karatasi, mlitoa wapi? Kwa sababu vitabu vinasema ukienda haja kubwa haja ndogo tumia maji, kwa sababu maji ndio usafi. Huko tutakuja. Kwanza tumalize kujua Muhammad. 48:29 Qur'an.
inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anayo
Patie microphone. Kumbe huyu Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe Muhammad sio Mungu na Muhammad sio mtoto wa Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa nani? Qur'ani 21:107. Kama ni mtume wa Mungu namna ilivyosema yeye ni mtume wa Mungu, je, ametumwa kwa kina nani?
21:107 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Asante, ubarikiwe.
21 hii 107. Nasi hatukukutuma hatukukuleta
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta isipokuwa uwe rehema kwa walimwengu wote.
ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Piga fafanuzi yake na umuonyeshe.
Ufafanuzi ndio hii, angalia ufafanuzi. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake
Asante. Kila mmoja alikuwa anatumwa kwa kabila yake na taifa lake tu peke yake.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Patie microphone. Kumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alipatiwa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Watu wote.
Wewe ni mtu si mtu?
Mimi ni mtu.
Kumbe mtume wako ni Muhammad.
Muhammad.
Na ulikuwa hujui. Yaani leo ndio umejua, kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu wote. Umenielewa eh? Naona uko na haraka, sijui kama hii ya kwenda kwa haja utanijibu ama namna gani, au ungependa kuwa Muislamu? Kwa sababu you have the choice to choose. Hakuna mtu kukulazimisha. Katika Uislamu hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu. You have your own choice to choose. Wewe unataka kwenda paradise ama unataka kwenda motoni, ni wewe. Na kama unataka kwenda paradise ni kutamka maneno mawili, unakubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, na unakubali Yesu ni mtume wa Mungu, na unakubali Musa ni mtume wa Mungu, unakubali manabii wote, kwa sababu sisi Waislamu hatubagui manabii wa Mwenyezi Mungu. Manabii wote tunawaamini, lakini Mungu ni mmoja peke yake, sio wawili ndani ya moja au watatu ndani ya moja. Mungu ni mmoja ambaye hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Uko tayari kuwa Muislamu au ungependa kunielezea kuhusu kwenda haja na maji na nyinyi mnaenda na nini? Maana hiyo swali inanisumbuanga sana.
Sasa kwa sasa anaweza jibu kwamba tunaenda msalani haja kubwa ama haja ndogo na kutumia karatasi ama tishu kwa sababu tumepata walio mbele yetu ndio wakitumia.
Oh, asante. So nyinyi mmepata walio mbele yenu wakitumia, si ndio? Si ndio hivyo? Wewe kaka ndio naongea naye. Mmepata walio mbele yenu wakitumia, si ni kweli? Je, katika Biblia kuna mtu aliyetumia kwenda kwa haja na karatasi? Maanake Biblia ndio inafaa kuwa inawaongoza nyinyi. Vitabu ndio inafaa kutuongoza.
Soma hilo andiko.
Hujasoma hiyo andiko. Asante sana, ubarikiwe. Asante sana. Qur'ani 6:5 kwanza.
6:5 Qur'ani. Tuangalie Qur'ani sawa?
Kwanza Qur'ani inatuambiaje masuala ya kwenda kwa haja?
6:5.
Nayo baba inasema hivi 6:5,
Ehe. Eh.
enyi mnaposimama 6:5 5 6 5 5 6 nayo baba 6:5, enyi mlioamini mnaposimama ili mkasali,
Ehe. 5 6 6 5. Shasha baba. Suratu Maida. Ehe. Eh. Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Eh. Ehe. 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 Eh. Na. Ehe. Eh. Safiri.
Na mkiwa mmoja wenu anasafiri au mmoja wenu ametoka chooni,
Eh. Sikiza, au mmoja wenu ametoka chooni? Ehe.
ogeni.
Au mmoja wenu ametoka chooni?
Au mmeingiana na wanawake na hamkupata maji, basi kusudieni tayammum.
Eh. Eh. Patie microphone. Patie microphone. So tunaambiwa na Qur'ani, au mmoja wenu ametoka chooni na hamkupata maji. Maana yake lazima ukienda chooni upate nini? Weka microphone hivi. Upate nini?
Maji.
Maji, ndio ujisafishe kwingine na kwingine. Hii ni Qur'ani ambayo inatuambia ukienda haja kubwa au haja ndogo utumie maji. Kwa nini? Kwa sababu maji ndio usafi. Unapotumia tisho, tisho ni kupangusa, hautoi uchafu. Maana yake ile uchafu inabaki. Na ndio unaona wewe ukiwa mtu mzima, kama umezoea kutumia tisho, ukienda uangalie nguo yako ya ndani inawea, utapata iko na uchafu, na utashangaa hii uchafu imetoka wapi, wakati wewe ukienda unajipangusa vizuri. Ni kwa sababu karatasi haimalizi uchafu, lakini ukitumia maji unakuwa safi. Na Biblia pia inasema utumie maji. 9:10 wa Ibrania muonyeshe
Waraka wa Ibrania 10 ndio hii.
9:10.
Inasema kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mili tu,
Na hii sio mambo ya kiroho, hii unaambiwa ni mambo ya kimwili. Ehe.
vyakula na vinywaji
Vyakula na vinywaji. Hebu mpe microphone. Tunaambiwa ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, si ndio?
Ehe.
Ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, si ndio?
Ehe.
Unatumia sehemu moja au sehemu mbili?
Sehemu mbili.
Sehemu mbili. Malizia hizo sehemu mbili, Biblia inakwambia ufanyeje?
na kutawadha,
Na kutawadha. Mpe microphone. Unajua maana ya kutawadha? Haya, muonyeshe nyuma ya Biblia kutawadha maana yake nini?
na kutawadha kwingine na kwingine.
Muonyeshe nyuma ya Biblia kutawadha nini? Anasema hajui kutawadha nini.
Au hajui kutawadha.
Ndio tumalizie.
Haya, nyuma ya Biblia nitakuonyesha tawadha. Tawadha ndio hii, tawadha, nawa, oga mbele ya kusali,
Naam. Mpatie microphone. Kumbe kutawadha ni kunawa, sawa?
Ehe.
Unanawa na maji au unanawa na karatasi?
Na maji.
Asanti. Rudia haya, malizia kutawadha, maana yake amejua ni kunawa. Na kunawa, na kunawa kwingine.
na kutawadha kwingine na kwingine.
Patie microphone.
Anayo
Biblia inasema na kunawa kwingine na kwingine. Weka microphone hivi. Si unajua kuna Githurai na kuna fe? Hapa kuna watoto wewe. So kuna Githurai, lazima unawe Githurai na lazima unawe fe.
Naelewa.
Kumbe kuanzia leo wewe ukienda kwa haja utakuwa ukibeba nini?
Maji.
Na watu wa ploti wakikuona ukienda kwa haja unabeba maji, watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe dini gani?
Muislamu.
Na wewe unafanya nini huko? Unabakia nini huko? Sio mimi, Biblia ndio inakufunza. Sasa wewe unabakia nini huko? Unanipata vizuri eh? Umenielewa eh?
Nakuelewa.
Asante sana.
Nimeshukuru sana.
So sisi kazi yetu tumekufikishia, na ya mwisho tu, alafu uende, naona una haraka. 626 Qur'ani, alafu wewe Qur'ani una freedom yako ya kuchoose.
626 za Qur'an
Sisi hatuna kukulazimisha, kazi yetu kukufikishia, hii ndio ukweli, wewe ni choice yako kuchoose.
kabisa.
626 Qur'ani.
Inasema sita ndio hii, 126 ndio hii.
Sita ndio hiyo.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
iliyo, patie microphone.
Anayo
Tunaambiwa Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka kabisa, yani iko straight.
Nyooka.
Mpata vizuri eh? Na wewe ulisema unaenda kanisani, si ndio? Unatoanga sadaka.
Natoa sadaka.
Unapatia nani?
Mchungaji.
Nani alikuambia upatie mchungaji sadaka?
Yeye ndio aliomba.
Yeye ndiye anaomba. Kitu Yesu alikuwa duniani. Maisha ya Yesu kuna mahali alichukua sadaka?
Sijaonyeshwa kwa Biblia.
Kama Yesu hakuchukua sadaka, mchungaji anajifunza kwa nani? Kwanza wacha nikufunze hii nimalizie uende. Ufai kupatia mtu yoyote sadaka yako. Mchungaji ufai kumpa sadaka. Kwa sababu sadaka ina watu maalum wanafaa kupewa sadaka. Wewe unafaa kutoa sadaka lakini sio kumpa mchungaji, kwa sababu Biblia inakataa. Lakini anayefaa kupewa sadaka imeeleza 10:7 kwanza kitabu cha Mathayo. Hebu muonyeshe hapo. Unajua watu hawajafunzwa chochote. Wewe unatolea, wewe unapea mtu sadaka anaenda na Range Rover, wewe unatembea na miguu.
Haya. 17 mambo ya Mathayo.
Sikiza. Safiri.
Wewe sadaka ina wenyewe.
Chache baba. Sadaka inafaa kutolewa, lakini nani anayefaa kula sadaka? Nitakuonyesha saa hii ndio uondoke uende. Na kuanzia leo
Na katika kuinenda kwenu
Yesu anaambia wanafunzi wake, na katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi wangu,
17. Na katika kuinenda kwenu hubirini mkisema,
sikiza, muende mkihubiria watu mkiwaambia,
ufalme wa mbinguni umekaribia.
waambieni watu ufalme wa mbinguni umekaribia.
Pozeni wagonjwa,
Tena Yesu anawaambia pozeni wagonjwa, nyinyi watumishi wangu fufueni wafu,
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
toeni pepo. Mumepata bure,
Yesu anasema nyinyi hamkulipa, Mungu ndiye awapatie hiyo kipawa. Mumepata bure hiyo kipawa kutoka kwa Mungu.
mumepata bure, toeni bure.
Mumepata bure, toeni bure. Malizia.
Inaendelea kusema msichukue dhahabu
The microphone. Yesu anawakataza watumishi wake wasichukue nini?
Dhahabu,
Malizia chini.
wala fedha
Mpe microphone. Wala nini?
fedha, pesa,
Fedha ni nini? Na wewe unaenda kupatia mchungaji, na Yesu anasema wasifanyeje? Wasichukue.
wala
Wala
mapesa pesa mapesa mapesa.
mapesa, wala mapesa msichukue. Mpe microphone. Yesu amekataza mtumishi yoyote asichukue pesa.
pesa,
Sasa kama hachukui pesa, sadaka yako utapeleka wapi? Luka 18:18.
Mambo ya Luka wenye sadaka.
Mwangalie Yesu anasema upeleke sadaka yako wapi?
Luka
Ufai kupatia wewe. Angalia kakangu, hata wewe jiulize, mchungaji anatembea na Range Rover ya 27 million, wewe unaenda kumpatia 2,000, kichwa yako inafanya kazi?
haiwezi.
Huyo ndiye anafaa kukupa ama wewe ndio unafaa kumpa?
nipe.
Yeye ndiye anafaa kukupa kwa sababu yeye anazo. Sikiza, Yesu anasema anafaa kupewa nani? 18:18.
Luka 18 inasema 18 hii, unaona?
18. Safiri. 18.
18 ndio hii. Sawa. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu, mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Wewe mwalimu Yesu. Safiri.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mema, hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Sikiza, huyu anasema amri zote nimezishika. Malizia, Yesu anamwambia ufanye.
Yesu aliposikia haya alimwambia,
Alimwambia yule mtumishi,
umepungukiwa na neno moja tu bado.
kitu moja ndio imepungukiwa kwako. Kitu gani?
Viuze ulivyo navyo vyote
Enda uuze mali yako. Ufanyeje?
ukawagawanyie maskini.
Pe microphone.
Anayo.
Yesu amemwambia uuze upelekee mchungaji au uuze upee nani?
Maskini,
Kumbe sadaka anayefaa kupewa ni nani?
maskini.
Qur'ani 9:60. Sikia hiyo ya mwisho.
Qur'ani 9:60 inasema
Wewe unaenda kupatia matajiri sadaka, hauwezi pata baraka kwa Mungu.
wewe
Sheikh wangu nadhani umechukua contact zake zote, simu nini, ndio tujadiliane naye vizuri.
9:60 Qur'ani inasema sadaka Hupewa watu hawa
9:60 Qur'ani. Sadaka Sikiza, sadaka inapewa watu hawa mafakiri na masikini.
mafakiri na maskini.
Mpe microphone. Kumbe sadaka inapewa kina nani?
Maskini.
Kumbe kuanzia leo ukitoa sadaka yako unatafuta nani?
Maskini.
Sio kupelekea mchungaji. Umenipata vizuri? Wewe hujui maskini ni nani wewe?
Najua.
Kwa ploti hakuna maskini hata moja unajua?
Wako.
Huyo ndio nafaa sadaka apewe. Unaipata vizuri eh? Lakini sio kupelekea mchungaji, yeye anatembea na gari kubwa na nini, hapana. Pata vizuri eh? Kesho tuko hapa, njoo kesho saa 10. Haya, mpe huyu mwingine.
Haya, karibu dada, baba, karibu sana ndugu yangu.
Mpe huyu mwingine naye akaribia hapo. Kesho uje, ukiamua kuwa Muislamu ni kwa hiari yako. Yaani hatukulazimishi, lakini tunakuambia ukweli.
Kabisa.
Sije ukapatia watu wengine sadaka yako. Sadaka inapewa maskini ndio ubarikiwe na Mungu, sio kupatia matajiri.
Asante.
Mpe huyo kaka.
Anayo baba.
Kaka wewe wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Wananiita Evans.
Evans, asante, ubarikiwe. Evans, wewe ni Muislamu eh? Weka microphone hivi.
Mimi si Muislamu.
Ni Mkristo?
Ndio.
Asante, ubarikiwe. Labda ungekuwa na swali, umekaa hapo, umeona namna tumejadiliana na ndugu yangu, hakuna vita, ni maneno tu ya vitabu na kufunguana akili. Unaona, kama yeye alikuwa anapelekea sadaka mchungaji, tumemwambia vitabu vimekataa, vinasema upewe maskini. Ukiona mtoto hana kiatu, mnunulie, hiyo ni sadaka kubwa sana. Ukiona jirani yako hana chakula, mpelekee, hiyo ndio sadaka kubwa sana. Ukiona ndugu yako mmezaliwa tumbo moja, hana uwezo, mpatie, hiyo ndio sadaka kubwa sana, Mungu atakubariki. Unanielewa eh? Sio unapelekea sadaka yote mtu mmoja, yeye ananenepa, nyinyi wewe unaendelea kukonda. Unanipata vizuri eh? Hiyo ni makosa.
Ndio.
Kila kitu Mungu ameweka kina kisababu yake, na ndio unaona watu wengi siku hizi hawahubiri neno ya Mungu, wanahubiri kutoa tu, kwa sababu wametoka katika ile laini. Pata vizuri eh? Je, una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Ndio.
Swali ya kidini ya kufunzana. Maana sisi tunakuanga na maswali mengi ya kuwauliza nyinyi, lakini mnapoweka kurusedi hakuna nafasi ya maswali. Hiyo ndio tunakosanga namna ya kuuliza. Je, una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Si kwa leo.
Sio kwa leo.
Ndio.
Unasemaje na mimi nikuulize swali moja?
Sawa, niulize.
Asante. Swali yangu ndogo sana kwako. Ningependa nijue wewe unamwamini Yesu kama nani? Kwa sababu sisi Yesu ni ndugu yetu Muislamu. Na tunashangaa tukisikia kuna watu wanamwamini huyu ndugu yetu Muislamu na wao sio Waislamu. Wewe unamwamini Yesu kama nani?
Kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Oh, Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi yako.
Ndio.
8:21 Yohana. Hebu sikia Yesu anasemaje?
Ate zaidi.
Sikuwa mimi najua alikufa kwa ajili ya dhambi yetu. Hebu angalia hapo 8:21.
8:21 mambo ya Yohana.
Dadangu, anakuita nani?
Njoo angalia.
Naona unauza apron na nini. Na sisi tunaweza chukua, usione hatuwezi chukua eh. Naomba dakika mbili nikusalimie pale. Dakika mbili tu kabla uondoke. Dakika mbili pale. Hii ukituambia bei labda tunaweza chukua.
Karibu sana dada.
Njoo msalimie ule kijana.
Karibu sana.
Ule kijana anaitwa Ali.
Ustaz, karibu sana dada.
Njoo kabisa, njoo kabisa, njoo kabisa. Mimi nimekukaribisha. Pe nafasi hapo.
Mpe nafasi.
Njoo dada.
Ustaz, mpe kiti. Karibu sana dada yangu.
Alafu naona kuja upumzike pale.
Karibu sana dada.
Pumzika pale. Naweza chukua moja mbili ya kufanyia kwa hoteli na nini, pumzika pale dakika mbili. Siwe na wasiwasi.
8:21 mambo ya Yohana.
Huyu amesema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yake. 8:21 Yohana.
Inasema basi akawaambia tena,
Ehe. Yesu akawaambia tena, mimi Yesu mimi naondoka, na nyinyi mtanitafuta, na nyinyi
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Pe microphone. Kumbe Yesu naye alijua kuna watu watasema alikufa kwa ajili ya dhambi yao. Anasema mtanitafuta kwa sababu naondoka, lakini mtakufa katika dhambi yenu. Hiyo maiki imezimika. Dhambi
Yeye.
yenu. Na ndio ukimaliza unaambiwa 6:5 wa Galatia, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Sasa Yesu atabebaje dhambi yako wewe mtu mweusi, alafu Wewe ukienda ukizini, Yesu abebe dhambi, lakini ukimwi wewe ndio unabeba. Hiyo inaingia kweli? Kila mtu anachukua madhambi yake. Mtoto hawezi kubeba dhambi ya baba. 18:30, 18:20, kitabu cha Ezekieli.
Ezekieli
Hii ni uongo tuliodanganywa ati kuna binadamu atabeba dhambi yako. Ni wewe ukifanya dhambi utubu kwa Mungu na uache hiyo madhambi. Mungu ndiye anakusamehe. Lakini binadamu kama Yesu, kama Muhammad, manabii wote hawachukui dhambi za watu. Wewe wanakuambia utubu na uabudu Mungu mmoja. Ezekieli 18:20.
Inasema
Manabii hawajakuja kubeba dhambi za watu. Manabii wamekuja kufunza watu wamwabudu Mungu na watubu kwa Mungu, waache dhambi. Safiri 20
18:20, mambo ya Ezekieli inasema roho itendayo dhambi
inasema kitu gani? Mungu anasema roho ambayo inayotenda dhambi, sikiza vizuri, roho inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa.
ndio itakayokufa.
Malizia.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake,
Mtoto hawezi kubeba madhambi ya baba yake, wala
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
baba hawezi kubeba madhambi ya mtoto wake. Malizia.
Haki yake mwenye haki
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Utakuwa patie microphone.
Anayo.
Hakuna mtu anayebebea mwingine madhambi. Wewe ukifanya madhambi utaenda kuulizwa na Mungu kama wewe. Ndio ukifanya dhambi unaambiwa utubu kwa Mungu na uachane na yale madhambi, Mungu akusamehe. Lakini sio Yesu ati amebeba. Hapana, Yesu alikuja kukuonyesha njia ya kufika kwa Mungu. 17:3 Yohana.
Mambo ya Yohana 17:3
Alafu huyu Yesu alikuwa ni Muislamu, dini yake na kuonyesha saa hii 17:3 Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu.
kabisa. Yohana Mtakatifu 17 alafu 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpatie microphone.
Anayo.
Kumbe kupata uzima ni kujua Mungu ni ngapi? Ni mmoja. Na ujue Yesu alitumwa na nani? Na Mungu.
Mungu.
Unapata uzima wa milele. Sio mambo ati Yesu amekuja kukufia bebe dhambi yako. Hapana. Hakuna binadamu anabeba dhambi ya mwingine. Pata vizuri eh?
Ndio.
Alafu huyu Yesu alikuwa ni Muislamu. Mamake alikuwa ni Muislamu. Familia yao yote walikuwa ni Waislamu. Musa alikuwa ni Muislamu. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ismaili ndio mtoto wa kwanza wa Ibrahimu. Mtoto wa pili ni Isaka, na wote walikuwa ni Waislamu. Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Mungu analeta dini moja, binadamu ndio wanaanzisha zao kwa ajili ya kujali mambo ya tumbo. Na dini aliyoleta Mungu ni moja. 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. 3:19 Qur'an.
3:19. Bila shaka, bila shaka, wacha nimuonyeshe vizuri baba.
Bila wasiwasi.
19 ndio hii. 3:19.
19.
Hii ndio 3
Na ile unageuza geuza pia pande ile
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mpe microphone. Hassan mrefu ndio nakwambia unageuza pande ile. Bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu.
Naam.
Unanipata vizuri eh? Uislamu maana yake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Pata vizuri eh?
Ndio.
Wazungu wanasema total submit the will of your creator. That's the meaning of the word Islam. Pata vizuri eh?
Ndio.
Unanyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu akikwambia nenda hivi unaenda hivi. Mungu akikwambia sitaki hivi unaacha. Pata vizuri eh?
Ndio.
Ndio hivyo. Swali nyingine, usajua Yesu ni Muislamu. Sasa ni wewe umfuate au ukatae? Hiyo ya kukataa ni your choice. Lakini kazi yetu ya kuonyesha njia ndio hii. Muhammad ndio ametumwa kwa watu weusi na watu weupe. Ametumwa kwa ajili ya watu wote. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Hakutambui mtu mweusi. Na ndio unaona katika mitume wake wote walikuwa ni Waisraeli, lakini Muhammad alichukua katika wafuasi wake sahaba ambaye ni mtu mweusi akijulikana kama Bilal.
Nanipata vizuri, kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu wote. Tulia dakika mbili upumue. Maanake kuna kitu nataka unieleweshe vizuri sana hapa kwa kwenda kanisani. Mpe huyu. Mpe huyo. Kaka naye umeniambia wanakuita nani?
Jina langu ni Brian Areba.
Asante sana. Wewe pia ni Mkristo au Muislamu?
Mimi si Mkristo wala mimi si Muislamu.
Asante. Kumbe wewe uko katikati. Afadhali wewe sana kabisa. Ndio tunakuvuta sasa uingie katika Uislamu. Wewe sio Mkristo wala wewe sio Muislamu. Sikiza Mungu anasemaje 30:30 Qur'ani. Wewe uko katikati.
30 30 Qur'ani nasema.
Sikiza Mungu anasemaje 30:30 Qur'ani Sura Rum.
Allahu akbar. 30 30 Qur'ani nasema.
Yeye anasema ako katikati.
Usiwe katikati.
Alafu tusikie dada anasema kitu gani?
Inasema basi wewe ambaye uko katikati basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Asante.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Asante.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Yaani wewe umeumbiwa katika umbile la dini ya Kiislamu. Maana yake wewe ni Muislamu, wewe hauko katikati, wewe ni Muislamu. Malizia.
Hiyo ndio dini. Hiyo ndio dini iliyo haki.
Yaani Uislamu ndio dini iliyo ya haki. Malizia.
Lakini watu wengi
Lakini watu wengi kama kakangu hajui kama yeye ni Muislamu, Hawajui.
hawajui.
Mpe microphone. Hakuna mtu ako katikati. Yaani wewe Mungu alikuumba ukiwa Muislamu. Yaani umbile ulioumbwa, umeumbwa katika umbile la Kiislamu. Kwa sababu kila mtoto anapozaliwa anakuwa ni Muislamu, hata kama amezaliwa na nani, hata kama uko na mtoto mdogo yule ni Muislamu, amewekwa katika stara ya Uislamu. Pata vizuri. Yaani kila mtu ameumbiwa katika umbile ya Kiislamu, kwa sababu Mungu njia yake ni moja ya kwenda katika uzima, sio mbili. Njia ya pili ni ya kwenda motoni, na hiyo moto sio ya shetani, hiyo moto pia ni ya Mungu, kwa sababu Mungu ndio muumbaji wa kila kitu. Pata vizuri eh? Sawa. Asante. Umesikia vizuri eh? Hiyo ndio haki ilivyo. Yaani wewe ni urudi katika dini yako ya asili ya Uislamu, kuabudu Mungu ngapi? Mungu mmoja ambaye hana mtoto. Uko tayari au hauko tayari kuwa Muislamu? Manake hiyo ni choice yako. Hiyo hakuna kulazimishwa mtu. It's your choice to make. Mungu amekuonyesha hii ndio haki, kwa sababu Mungu hawezi kuleta duniani na asikuletee kitabu cha kukuonyesha, cha kukuguide. Ndio unaona hata gari ukinunua kuna ile kitabu unaonyeshwa, hii utafanya hivi na hii na hii. Pata vizuri eh? Mpe dada, naona unafikiria kidogo, narudi kwako, mpe dada naye tumsikie. Chukua dada microphone, wala usiwe na wasiwasi. Chukua, nisalimie. Wanakuita nani dada?
Esther.
Weka hivi nikusikie. Wanakuita?
Esther.
Esther. Asante, jina nzuri sana. Alafu naona umejifunika vizuri kwa kichwa. Sasa imebakia kidogo tu buibui tumalize hiyo mambo. Wewe ni Muislamu Mkristo?
Kristo.
Mkristo. Asante sana, ubarikiwe. Je, ungekuwa na swali ungependa kuuliza?
Hapana.
Hakuna eh? Oh, asante sana. Mimi labda niwe tu na zawadi moja au mbili kwako.
Aha.
Unasemaje?
Sina neno. Sina neno na natembea tembea kiasi.
Asante, mimi nakualika uwe Muislamu.
Asante.
Uko tayari kuwa Muislamu? Fuate kama Mariamu alivyokuwa Muislamu. Yaani na manabii wote walikuwa Waislamu, na Uislamu ndio njia ya pekee ya kuingia paradise. Sio mimi naisema, ni Mungu aliyekuumba wewe. Kwa sababu mimi sijakuumba, aliyekuumba ni Mungu ambaye ni Mungu mmoja peke yake, na yeye ndiye anakualika wewe uwe Muislamu, sio mimi. Mungu ndiye anasema ameridhia uwe Muislamu wewe. Qur'ani 5:3 baba, leo hii
Leo hii 5:3.
Inasema leo nimekukamilisheni dini yenu
Ehe. Leo yaani Mungu anasema ametukamilishia dini yetu. Ehe.
na kukutimizia neema yangu
Tena Mungu ametutimizia neema yake. Ehe.
na nimekupendeleeni
Sikiza, sio sisi, Mungu ametupendelea Uislamu.
Uislamu uwe dini yenu.
Mpatie microphone. Sio mimi, ni Mungu anakupendelea Uislamu uwe dini yako pia.
Anayo
Na kuwa Muislamu ni kutamka maneno mawili. Unakubali Mungu ni mmoja, unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, na unakubali manabii wote bila kupinga. Sisi Waislamu hatupingi manabii wa Mwenyezi Mungu, wote tunawakubali kwa sababu hiyo ndio haki ilivyo. Uko tayari kuwa Muislamu? Kwa sababu hiyo sasa ni choice yako kumake. Kazi yetu tumemaliza ya kukufikishia. Sasa ya kumake wewe kuwa Muislamu ni wewe kutoka from your heart, deep from your heart, you submit to be a Muslim. Wewe mwenyewe. Maanake hiyo ndio haki na ndio njia iliyo ya ukweli ambayo haina kujificha, iko straight na kila kitu inafuatwa iliyomo katika vitabu, sio akili za watu. Pata vizuri eh?
Eh.
Sasa unasemaje huo Muislamu? Sisi tunakukaribisha. Mungu amesema amekuridhia na anakuridhia Uislamu uwe dini yako. Uko tayari kuwa Muislamu
Asante, nitamua.
eh?
Nitamua.
Utaamua saa hii ama siku ingine ama lini? Manake sisi hatuna time, labda uombe Mungu time akupe time mingi, manake hatujui duniani tunaondoka lini. Unaweza niona nikiwa na afya zangu, nikienda kulala nimekufa siamuki, kwa sababu hakuna mtu ana guarantee. Na hiyo ndio kitu binadamu wote walifichwa, utakufa lini? Hiyo Mungu ameficha binadamu wote, hawajui. Wewe uko na afya zako unaondoka, unaacha mtu ako Kenyatta miaka 3 amelazwa huko, bado anapumua, wewe unaondoka kwa sababu siku ya kufa hujui. So wewe ni uombe Mungu akupe nafasi mpaka siku fulani ile wewe unaona ndio utaamua. Na nini hicho kinachokuzuia sana? Ni bwana yako ama ni watoto au ni nani?
Hata hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hakuna. So ni wewe tu utaamua kivyako, si ndio? So, ile kitu mimi nitakuacha nayo ni ujue vizuri kwamba hii Uislamu sio sisi ambao tumejipangilia, ni Mungu amepangilia. Qur'ani 3, Qur'ani 2 138.
137 2 138.
38 na 8.
Ee Mola wetu,
138.
inasema 138, sorry 138.
138.
Anaye Baba 138. Uislamu
Sikiza, Mungu anasema Uislamu ni pambo.
ni pambo la Mwenyezi Mungu
Sikiza, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
aliyotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu, mpe microphone. So sisi Uislamu sio sisi tumejipangia, Mungu ndiye ametupamba, na ndio Mungu anasema kuweni na nyinyi Waislamu, kwa sababu Uislamu ni pambo ambao Mungu ametupambia. Na ni nani aliye bora wa kupamba isipokuwa Mwenyezi Mungu? Hakuna, isipokuwa Allah ndiye anayejua kupamba. Ametupambia Uislamu, mimi na wewe ametupambia tuwe Waislamu, kwa sababu ndio dini inakamilisha maumbile yote ya binadamu. Bada vizuri eh?
Eh.
Lakini bado choice inabaki kwako, kwa sababu Qur'ani inatuambiaje? 2:256. Sikiza Qur'ani inatuambiaje?
2 250 56 inasema 256.
56. Ehe.
Naye Baba inasema hivi,
Sikiza habari inatuambiaje?
hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Ehe. Patie microphone. Kwanza Mungu anatuambia hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika nini?
Dini.
Katika dini. Malizia.
Inaendelea kusema
Ehe.
uongovu umekwisha kupambanuka
Uongozi umekwisha kupambanuka na upotovu.
na upotovu. Basi anayemkataa shetani
Basi anayemkataa shetani
na kumwamini Mwenyezi Mungu,
na kumwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye
bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua.
Mpe microphone.
Anayo.
So sisi hatuwezi kukulazimisha, kitabu yetu imetukataza kabisa, yaani hakuna kumlazimisha mtu kuwa Muislamu. Kazi yako ni kumweleza hii ndio ukweli, choice ni yake ameke. Aseme ndio nimeridhika, nataka kujiunga katika Uislamu. Aseme hapana, mimi sitaki, basi wewe unamwacha, kwa sababu anayeongoza ni Mwenyezi Mungu. Kazi yetu tunakufikishia. Pata vizuri Na kama una swali yoyote unaweza ukatuuliza.
Nimepata. Hata sina.
Una mimi ya mwisho na kuachia hii Qur'ani 33:59, alafu nirudi kwa hawa wanaume
33.
59
Qur'ani 33:59.
59 na
Naye baba 59 inasema 33.
59.
Ewe Mtume, waambie wake zako,
Ewe Mtume, sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa waambie wake zako, waambie wake zako na binti zako
waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
pamoja na wanawake wa Kiislamu wengine, uwaambie kitu gani?
wajiteremshie uzuri nguo zao.
Sikiza, wanawake wanaambiwa wavae vizuri bila kuonyesha viungo vyao vya mwili. Kwa nini wanaambiwa wavae vizuri? Hakuna kuonyeshana mabega wala hakuna kuonyeshana shingo, isipokuwa hapa uso na viganja vya mikono na miguu. Kwa nini wavae hivyo? Malizia chini.
Inasema kufanya hivyo
Kufanya hivyo mwanamke kuvaa vizuri kutapelekea upesi.
kutapelekea upesi wajulikane
Mwanamke akivaa vizuri atajulikana.
kuwa ni watu wa heshima,
Kwanza atajulikana ule mwanamke ni mwanamke wa heshima,
ili wasiudhiwe na Mwenyezi Mungu.
ili wasiudhiwe na watu. Yaani mwanamke akivaa vibaya, kila mtu anamwambia, yani anamchokoza kwa sababu anaona amejianika mwili wake, wakati mwili wa mwanamke haufai kuanikiwa kila mtu. Na ndio naona hata raping inakuwa iko juu sana, kwa sababu watoto wadogo wanavaa vibaya, mtu anaona amekuwa, kumbe hajakuwa, anafanyiwa raping. So mwanamke anaambiwa ajistiri vizuri, na hii ni Qur'ani inasema mwanamke avae vizuri. Sio Qur'ani peke yake, hata Biblia inasema hivyo. 2:8 Timotheo wa kwanza.
2:8 mambo ya Timotheo.
Lakini haya hamsomewi. Hii ndio tatizo. Lete pande hii. Hii ndio tatizo, hamsomewi. Lau mungekuwa mnasomewa katika kanisa, msiwe mnaambiwa kuhusu sadaka peke yake, ati toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako.
Dawa dada hicho nacho wewe anakuona mfukoni mwako
Sasa kwani Mungu anaangalianga tu mfuko peke yake? Usiwe unahubiriwa sadaka, na sadaka inapewa maskini, sio mchungaji wala kiongozi anayejiweza. Sadaka anapewa yule hana, ndio apate kitu ya kula na ya kujidumu. Mtu ako na pikipiki huwezi mpa sadaka. Aliye na baisikeli, aliye na pikipiki anafaa kumpa aliye na baisikeli, naye aliye na baisikeli ampe yule hana, aliye na gari ampe yule hana. Yaani inaenda hivyo, kwa yule aliyoko chini ndiye anafaa kupata, ndio atoke katika ule umaskini aliyoko nako. Fungu ya 10 unachukua unapelekea mdosi. Unapelekea mdosi kwa nini? Unafaa ukichukua fungu ya 10 pelekea maskini ndiye atoke katika umaskini wake.
kabisa.
So kutoa kwenyewe mlifundishwa vibaya, ndio watu wakachukulia advantage, wakawa ni kufanya sasa biashara. Mtu akifungua kanisa yake kidogo, siku tatu siku nne anakuwa mdosi. Kwa nini nyote mnamletea mali ambayo hamfai kumpelekea? Mnafaa kuwapatia maskini, na ndio unaona maskini wanakuwa wengi kwa sababu haki yao inakuliwa na watu fulani. Malizia baba.
Inasema Timotheo wa kwanza 2:8 inasema inasema hivi: basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
2:8 2:8 8. Naam. Basi unataka wanaume wasalishe kila mahali, huku
huku wakiinua mikono yao iliyotakata
wakiinua mikono yao iliyotakata
pasipo hasira wala majadiliano.
pasipo hasira wala majadiliano.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Hivyo hivyo wanawake Sio mimi, ni Biblia inasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Malizia
pamoja na adabu nzuri
tena na adabu nzuri. Malizia na moyo wa kiasi.
na moyo wa kiasi, sio kwa kusukwa nyele
Biblia inakataza wanawake Nywele. Kushukwa nywele ni kuenda kuchukua zile nywele zinauzwa kwa duka, unawekelea kwa kichwa yako. Mungu amekuumba ukiwa very beautiful. Kaa na hiyo nywele yako, tengeneza hiyo nywele yako. Wacha kuongeza nywele za watu waliokufa ikawachukuliwa ikawa preserved alafu unauziwa. Au ukachukua nywele za farasi zimetengenezwa au makonge yale yanatengenezwa yanakuwa manywele, unauziwa, unaweka kwa kichwa.
Ama makonge,
Mungu anakataa, anakueleza ukae na nywele yako, kitu yako original, kwa sababu Mungu akikuumba hivyo alikuwa anajua. Kama angetaka angekuumba basi kwa wazungu, hizo nywele unataka kama za wazungu, lakini amekuumba wewe Mwafrika. Kaa na hiyo nywele yako na ukuwe proud. Wewe umeumbwa ukiwa mweusi kama mimi, mbona unachukua mafuta kujipaka uwe mweupe? Kwani Mungu hakujua kama angekuumba uwe mweupe? Mungu alikuwa anajua, ndio akakuumba ukiwa mweusi. Kaa hivyo hivyo, uko beautiful. Tena ndio unasikia wanaitwa black beauty.
black beauty,
Sikiza habari mali.
pamoja na adabu nzuri
Tena pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, sio kwa kushukwa nywele
na moyo wa kiasi, sio kwa kusukwa nywele wala kwa dhahabu na lulu
wala kwa dhahabu na lulu.
wala kwa nguo za dhamani.
Usichukue manguo za bei ghali ya kazi gani?
Na anatembea amevaa nguo gani?
Sisi wana
Anatembea uchi.
na uko uchi, yani unavaa nguo ya 50,000, ya 30,000 na uko uchi. Unaambiwa ununue nguo ya kukustiri. Alafu siku hizi wanaume wengi hawapendi hata mwanamke anayetembea uchi, anaonyeshana mapaja, anaonyeshana kifua. Hapana, hawezi hata kukuchukua kukupeleka kwa wazazi. Wanataka mwanamke amejivaa vizuri, ndio akimrepresent kwa wazazi anaonekana pia amechagua kichombo kizuri. Lakini wanawake wengi hawajui hiyo, kwa sababu hakuna mwanaume atakuchukua uko uchi, mapaja yote iko nje, kifua iko nje, akupeleke kwa wazazi wake. Wazazi watamuuliza, we na wewe, kwani umetuletea wale wa kujiuza kule? Haukupata mwanamke mwenye adabu nzuri? Kwa nini?
Inaendelea kusema
Anataka mwanamke ambaye amejistiri vizuri, amevaa vizuri. Kaa na ile kucha zako Mungu amekupa, unaongeza kucha zingine za kazi gani? Unaongeza mafuta ati uwe mweupe wa kazi gani? Mungu amekuumba ukiwa mweusi, kaa hivyo hivyo.
oga tu, bali kwa matendo mema
Malizia. Bali ufanye matendo mazuri. Hiyo ndio
kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu.
wanawake wanaokiri wanaokiri uchaji Mungu. Mpe dada microphone. Yaani haya mafunzo najua hujaifunzwa. Maana ukiingia tu unaambiwa panda mbegu. Sisi hatufunzi.
Ni kweli.
Hiyo hujaifunzwa, mimi najua kabisa.
Kweli. Ni kweli.
Ndio naona umestuka sana kwa sababu yako kwa Biblia, lakini kule hamwezi funzwa hayo, kwa sababu wanajua wakiwafunza tu mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Pata vizuri, shika microphone hivi. Shika hivi hivyo ndio isifanye chi. Unapata vizuri? Mimi najua haya mafunzo hamfunzwi.
Sijaisikia hiyo.
Na yako kwa Biblia, kwa sababu kule wanajua wakiwafunza tu mtaondoka mwende. Lakini sisi tumekuja tunakufunza for free.
Wamefunika hiyo.
Hiyo inafunikwa. Kwa mfano, siku hizi kuna wanawake wanahubiri mpaka kwa makanisa. Wako hawako?
Wako na bado wako uchi.
Sikiza Biblia inasemaje mwanamke mambo ya kuhubiri na wako uchi.
Wako na wako uchi.
Tena mwingine niliona anahubiri na ako mpaka na trouser. Trouser kwanza hufai kuvaa ukiwa mwanamke. Trouser, Biblia imekataa kuvaa mavazi ambayo yanampasa mwanaume, na unasimama pale mbele, wewe ndio kiongozi. Hebu sikiza kwanza mambo ya wanawake kuhubiri katika kanisa imekatazwa 14:34. Hizi vitu hamwezi kuhubiriwa, kwa sababu mkihubiriwa hamtatoa sadaka.
14:34 na Wakorintho 14:34.
Wakorintho wa kwanza 34.
Wanawake na wanawake wanyamaze, wanyamaze katika kanisa,
Wanawake wanawake unaambiwa wanyamaze katika kanisa. Kwa nini?
maana hawana ruhusa ya kunena,
Maana hawana ruhusa ya kunena. Malizia.
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Malizia.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Mwanamke akitaka kujifunza maneno ya Mungu,
na waulize waume zao wenyewe manyumbani mwao.
enda ulize bwana yako nyumbani, sio kwenda kuuliza mchungaji. Ule mchungaji ni mwanaume, wewe unamwendea pale uko uchi, unasikia mchungaji ameanza kula kondoo wake, nyinyi mnaanza kusema sijui nini.
Ala,
Unaambiwa kama uko na neno, nenda ukaulize bwanako. Tena wanawake usiulize mchungaji.
ujaambie uulize mchungaji,
Tena wanawake wanaambiwa msije mkahubiri kule kanisani. Hiyo kazi ya kuhubiri imeachiwa wanaume, ni Mungu amepanga hivyo.
maana
Maana ni aibu, ni aibu wanawake
ni aibu, ni aibu wanawake kunena Kanisa
Sio sisi. Na hakuna dini duniani imepatia mwanamke first priority kama Uislamu. Yaani Uislamu, wewe ukiwa mwanamke unarithi mali ya baba yako. Babako aliyekuzaa, sio mali inaenda na vijana peke yake. Katika Uislamu msichana lazima apate mali ya baba yake. Tena katika Uislamu mimi nikikuoa wewe hauwezi kuitanishwa na mimi ati ubadilishe mpaka kitambulisho uitanishwe na bwanako. Hapana, wewe unaitanishwa na baba yako, kwa sababu mimi tunaweza kaa tukaachana kwa sababu tumeoana. Watoto ndio wanaitanishwa na mimi, lakini wewe unaitanishwa na babako fulani binti fulani. Yaani Uislamu umeweka haki ya mwanamke mahali inapotakana, na mwanamke sio chombo cha kuchezewa. Ndio unaona anajifunika vizuri, kwa sababu ni kitu cha maana, dhahabu sio ya kwenda ikijianika barabarani. Yaani Uislamu ndio imemweka mwanamke katika stage ambayo anatakikana, na freedom ya mwanamke iko katika Uislamu. Lakini watu wanadhani kutembea uchi ndio freedom. It's not the freedom hiyo. Lakini haya yote mimi najua bado hujayapata. Lakini hapa tunakupa bure. Naona unacheka sana, unafurahi. Kwa sababu Uislamu hatufichi, tunakwambia ukweli mahali ulipo. Hada vizuri eh? Mpe microphone.
anayo.
Malizane naye. Mimi naona yeye ameanza kujifunika polepole, tutakuja tukimalizia. Sasa kilichobaki ni moja tu, wewe kama uko tayari kuwa Muislamu ni kwa hiari yako. Na ukiwa Muislamu kuna mambo mengi huwa tunafanya ambao watu labda hawaelewi. Kwanza ukifa hakuna mambo ya kupelekwa mochari, kwa sababu mochari ni kwa fridge, na wewe sio nyama uende ukawekwa kwa fridge. Wewe ukifa unaenda unazikwa. Na vitabu vyote mnakubali mtu akifa anaenda anazikwa, sio kuwekwa kwa mochari. Wewe unawekwa mochari kama free, kama nyama pale, unapata baridi ya kazi gani? Binadamu akifa, na watu wengi wanasaidia mtu akiwa maiti. Saa hii unaweza kuwa unateseka, lakini hakuna mtu anaweza kupa 10,000, lakini wacha ukufe.
Ni kweli.
Ndugu yako anakuja anasema mimi nitanunua sanduku ya 100,000, dadangu azikwe vizuri. Na ukiwa hai, mbona hakuja akupe 20,000 uanzishe kazi kama alikuwa anakupenda? Mbona ukikufa ndio anapata pesa ya kununua sanduku ya 100,000, wakati uko hai hakupata 20,000 ya kupatia uanzishe biashara nzuri? Mwingine anakuja anasema nitamnunulia nguo ya 30,000, wakati ukiwa hai hujaivaa nguo mpya, unavaa mtumba kama mimi. Unaona? So mtu akifa usimfanye ndio ako bora sana, akiwa hai msaidie wakati ako hai. Na mtu akifa anafungwa kitambaa nyeupe inaitwa sanda katika Uislamu. Hakuna mambo ya kuzikwa na sanduku. Uwe wewe ni governor, uwe ni senator, uwe ni rais, ukiwa Muislamu unazikwa na kitambaa peke yake cheupe inaitwa sanda. Hakuna sanduku wala hakuna kuwekewa simiti pale umezikwa, hakuna, unawekwa kwa mchanga, kwa sababu zote ni binadamu. Hakuna kuweka huyu juu wala hakuna kuzikwa na nguo ati unazikwa na suti na nini, hapana, unafungwa na hiyo kitambaa. Na ukifa uwe mwanamke unaoshwa na wanawake wa lika yako, hakuna kuoshwa na wanaume. Nawe mwanaume ukifa unaoshwa na wanaume, lakini wanaoenda kukuzika pale ni wanaume, ndio wanapatiwa. Umefungwa vizuri na kitambaa, unaenda unawekwa kwa kaburi yako, inamalizana na hiyo. Lakini sio mambo ukifa unakaa mochari mwezi mzima. Mungu wala hiyo hajaweka. 5:5 Matendo ya Mitume, sikia mtu akifa anafaa afanywe nini? Hii vitu mimi najua hamzijui, ni Biblia inakufunza kidogo tu ndio uelewe.
Ujue tunasoma Biblia, sio Qur'ani, tunasoma Biblia. Inasema 5:5 mambo ya Matendo.
Matendo.
Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno hayo,
akaanguka akafa.
akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda ni kitambaa nyeupe, wakafanyaje?
wakamtoa nje, wakamzika.
Wakamzika. Mpe maiki dada. Yaani hakuna mambo ya sanduku. Nyinyi kwa imani yenu mnaamini Yesu alikufa, si ndio? Si ndio mnaamini? Na mnaamini Yesu amelelewa na Yusufu aliyekuwa fundi wa mbao. Yaani Yusufu alishindwa tu kutengenezea Yesu sanduku, kwa sababu Yesu hakuzikwa na sanduku. Hamjiulizi mambo kama haya. Yaani huyu professional alikuwa ni carpenter. Huyu Yusufu alishindwa tu kutengeneza sanduku, Yesu akazikwa na kitambaa nyeupe.
Ni watu wa magharibi wamelete hii, hakuna ni kuwekea Waafrika gharama. Mambo ya kuweka mwili mochari, hizi ni gharama unawekewa bure. Mtu akifa, kama wewe umesema hutazikwa hapa, uzikwe kwenu Siaya. Ukifa leo unawekwa kwa gari, unasafirishwa, unaenda unazikwa kesho Siaya. Wale Waislamu na sanda nyeupe.
Na sanda nyeupe.
Wale Waislamu wako Siaya wanapigiwa simu, wanaenda pale kwenu wanachimba shimo. Hakuna ati kupatiwa sijui chakula ya kuchimba shimo. Nani anakupa? Wewe unaenda kukula kwa mtu amekufiwa. Yaani nyinyi, mimi nashangaa mtu, yaani mtu amefiwa, ako na msiba, alafu wewe unaenda unakula chakula, unakunywa chai, unakula mkate, alafu unaacha 50 ati ndio umechanga.
Wanaongezea shida.
Hiyo yote inakuwa ni hasara. Haufai hata kwenda kula huko, kwani kwako upikangi? Wewe ndio unafaa upike kwako, upelekee huyo mwenye ako na msiba, sio huyo mwenye msiba akupe wewe.
Ni kweli.
Lakini nyinyi watu wengi wanachukulia advantage. Mtu amekufa kwake ndio ati watu wanaenda kukula, alafu akishiba anaacha 50 na amekula chakula ya 300.
Wanaenda kushipa huko.
Hiyo ni hasara hiyo. Unaona mtu anachanga mwezi mzima pesa itoshi. Kwa nini? Inakuliwa yote. Mtu anabaki mochari. Hii vitu yote mnajiwekea mzigo ya nini? Mungu hajawekea watu uzito katika dini. Yaani Mungu amewekea wepesi katika dini. Tena dini hii ni mila ya baba yetu Ibrahimu 22:78 Qur'an. Yaani hiyo mnajiwekea uzito binadamu ya kazi gani?
22.
22:78 Qur'an.
Qur'ani 22:78
Mungu hajaweka uzito katika dini. Mungu ametuwekea mambo mepesi. Mtu akitaka kuoa au kuolewa, waozesheni haraka na mahari iwe kitu kidogo sana, isiyo mnawawekea uzito ya kazi gani? Ati lazima aite watu 300 wakuje? Hapana, mashahidi wanatakana wadogo wakuje washuhudie hiyo mambo ishe. Ala, nyinyi mna vitu vyote mnaweka uzito, haitakani hiyo. Wekeni wepesi katika dini. Mungu hajaweka uzito. 22:78 Qur'an.
inasema, 22:78 Qur'ani inasema, na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu.
kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Amekuchagueni muwe umma ulio bora.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Yaani Mungu hajatuwekea mambo mazito katika dini. Yaani Uislamu ni wepesi. Mwanamke akiona hawezi kufika kwa msikiti, anaswali kwa nyumba yake. Yaani angalia wepesi. Kwa sababu gani? Ako na watoto kwa nyumba, anapika chakula, lakini kusali ni lazima. Lazima abudu. Anasali hapo hapo kwa nyumba. Wanaume kwa sababu hawapiki na hawafanyi vitu vingine, wanaambiwa wakuje kwa msikiti. Na wanawake pia wanakuja kwa msikiti. Mbara vizuri. Yaani hajaweka uzito, Mungu amewekea wepesi. Malizia.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu,
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
hii ndio mila ya baba yetu Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Yeye Mwenyezi Mungu, tena Mungu ndiye alituita sisi Waislamu.
tangu katika vitabu vya zamani huko,
Tena katika vitabu vya zamani huko Mungu ametuita Waislamu. So dada, na katika Qur'ani hii pia tumeitwa jina hilo kuwa Waislamu.
na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Mpe dada microphone.
Anayo.
So hii ndio Uislamu. Yaani Uislamu ni Mungu ametuita, na wewe tunakuhusia uwe Muislamu, lakini hatuwezi kukulazimisha. It's your choice to make. Sasa ukisema saa hii unakuwa Muislamu, hakuna membership card kwa Uislamu. Unatamka maneno ukiwa hapo. Ukimaliza yale maneno, unavaa buibui yako, unaendelea kusoma Uislamu, unakuwa Muislamu. Msikiti wowote duniani, mahali ukiona msikiti unaingia, kwa sababu misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Najua hivyo.
Unaingia unaabudu Mungu. Ukitoka hapa ukienda Tasia unaingia unaabudu Mungu. Misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio kama kwenu ati unaweza toka hapa lakini kanisa yako iko Githurai, lazima uende Githurai, na hapo unapita kanisa mingi na watu wanahubiri ile ile Biblia. Uislamu hakuna hiyo. Yaani wewe ukifika hapa ndio msikiti umefika, sala imefika, unaabudu hapa, unaondoka unaenda. Hakuna membership card katika Uislamu. Ni shahada tu, unaamini Mungu ni mmoja, lakini hiyo ni choice yako.
Najua.
Asante sana. Uko tayari au bado?
Bado.
Bado. Asante. Fikiria, fikiria. Rudishia huyu kaka sasa naye tumsikie. Kaka, na wewe umesemaje sasa? Wewe uliniambia uko katikati, uko tayari kuwa Muislamu? Maanake wewe uko katikati, wewe hakuna mahali ulioko. Sasa afadhali ushike njia iliyonyooka saa hii. Maanake time is now. Uislamu ndio tumekufikishia saa hii, lakini ni choice yako. Wewe ukisikia utakataa, shauri yako ni wewe.
Qur'ani 3:85. Sikiza Mungu anakuambiaje.
3:85 inasema 3:85.
Asante, ubarikiwe. 85. Muonyeshe huyo kaka. Naam.
Haya, angalia vizuri 3 ndio hii.
85.
Unaona macho yako? 3 ndio hii, 85 ndio hii.
Asante.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi Mungu anasema hiyo dini hata ikubali kwako.
basi haitakubaliwa kwake,
Ukitafuta dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu hatakubali kwako. Ehe.
naye akhira
Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara
atakuwa katika wenye hasara.
kubwa kabisa.
Utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Mpe microphone.
Anayo
Dada, uko na chance ya kuondoka ukitaka, kesho ukuje, nafasi iko, tuko kesho na kesho kutwa insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia mpaka Sunday tuko hapa. So ukiwa na swali yoyote utakuja utauliza, lakini saa hii uko free. Kaka, umesikia? Mungu anasema ukitafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu hatoikubali kwako. Unapata vizuri eh? Basi. Au unasemaje? Ama umepata swali ya kutuuliza sisi Waislamu? Yaani tunakupa freedom ya kuuliza swali yoyote maadamu ni ya dini. Sasa kuonyesha Muhammad ametumwa kwako. Uislamu ndio dini yako. Yesu alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, Suleimani alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Dini ni moja peke yake, Mungu ameridhia Uislamu ndio ya kwenda paradise. Sasa choice ni yako. Tume au sio hivyo, uko na swali gani ya kuuliza? Tumekuonyesha ukienda haja kubwa haja ndogo utumie maji, sio tisho, kwa sababu tisho imalizi uchafu. Tisho inabakisha uchafu. Tukakwambia ukiangalia hata nguo ya ndani kama unatumia tisho lazima itakuwa na uchafu. Nampata vizuri, tumekuonyesha kabisa. Uwe mwanaume ukienda haja kubwa haja ndogo lazima uchuchumae. Haufai kwenda ukiwa umesimama, kwa sababu kuna zile mishipa hazifunguki vizuri, na ndio unaona mwanaume akienda haja ndogo akiwa amesimama, akirudisha ile nini yake, akitembea pale mbele unaona kuna matone ya maji, yaani mkojo imeendelea kutoka, kwa sababu haukipatia nafasi ya kutoka yote imalizike. Pata vizuri hiyo yenyewe unaweza jifanyia mwenyewe ukajiangalia. Unajua sio mambo tutapeana hadithi, unaweza jiangalia. Unashangaa hii nguo yangu ya ndani mbona iko na hii choo kidogo, yani mkojo, na mimi ni mtu mzima, kumbe ni wewe hukufunzwa mpaka namna ya kwenda haja ndogo. Pata vizuri, ya Uislamu imekufunza hiyo yote. So nataka kuwa Muislamu au kuna ya ziada uko nayo?
Bado naendelea kufikiria.
Unaendelea kufikiria.
Naam.
Na sasa hiyo sisi hatuwezi kukulazimisha wala hatuwezi kukwambia lazima uwe Muislamu hapa. Kazi yetu tumekuambia ni kukufikishia. Na naendelea kufikiria. Swali uko nayo?
Kuna swali
Lete hiyo swali.
nilipata ndugu Muislamu, ndugu Mkristo akanielezea kwamba Quran ni agano la kale katika Biblia.
Naam. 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 Naam.
Akaniambia ni Old Testament.
Ehe.
Akaniambia hakuna tofauti ya Quran na Biblia katika Old Testament.
Eh. Ehe.
Na ukiangalia Wakristo na Waislamu wako na tofauti.
Kabisa.
Ndio nilikuwa nauliza, je, kuna tofauti katika hivyo vitabu?
Eh.
Na pia swali la pili,
Ehe.
je, kuna tofauti kati ya Mungu na Allah?
Ehe. Allah.
Naam.
Asante sana. Kwanza tofauti ya Mungu na Allah ndio nianze hapo. Hiyo ndio swali nataka nikuanzie hapo. Mungu, inapotumika neno Mungu ni muumbaji, yani watu wanasema Mungu, lakini kuna miungu. So Mungu kuna plural. Nampata vizuri? Lakini Allah hakuna plural. Allah unaweza ukasema ni Mwenyezi Mungu. Sijui kama unanipata vizuri. Huwezi kumuita tu Mungu. Unamuita Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya nini? Ukisema Mungu kuna wingi wa miungu. So Mungu kidogo umeileta chini. So Allah ndio creator of heaven and earth. 17:110 Quran. Sikiza inasemaje kuhusu Allah. Alafu turudi Qurani. Je, ina tofauti na Biblia ama Qurani ni Biblia ya zamani? Sio Biblia ya zamani. Sikiza kwanza tumalizane na hiyo ya Mungu. 17:110.
sema, muombeni Mwenyezi Mungu
Sema. Sikiza, sio muombeni Mungu, no.
Muombeni Mwenyezi Mungu mwenye enzi.
Mwenye enzi.
Yaani ukisoma Kiswahili vizuri, mwenye enzi ndio mumiliki wa kila kitu. Sio muombeni Mungu, no, muombeni Mwenyezi Mungu, maana yake ndio mwenye kila kitu. Ehe.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au anayo
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Mpe microphone, mpe microphone. Kumbe Mwenyezi Mungu mwenye kila kitu ndio anaitwa Allah. Allah is a unique word ambayo inatumika dunia nzima na kabila zote wanatumia neno Allah. Ndio muumbaji, ndio mwenye mumiliki wa kila kitu. Pata vizuri eh?
Naam.
Ndio huyo, yeye ndio amekuumba wewe, ndio ameumba kila kitu kinacho exist, kinaumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye jina lake tunaambiwa tumuite Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni sifa. Sifa ya Mwenyezi Mungu ndio mwenye enzi zote, lakini jina lake anaitwa Allah, ndiye ameumba kila kitu. Umeelewa hiyo?
Naam.
Asante. Hii ya kwanza uliuliza, Biblia sio Qur'ani, wala Biblia haziendani na Qur'ani sehemu nyingi sana, kwa sababu Old Testament yenyewe imeharibiwa. Ukisikia kumbukumbu ya Taurati, maanake ni maneno kadhaa kadhaa yaliyokumbukwa kumbukwa, sio yote. Mungu alipatiana Taurati, Qur'ani 2:121. Sikiza Qur'ani inasemaje?
221 Qur'ani.
Qur'ani ni kitabu chake kivyake, kimepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Injili ni kitabu kivyake iliyopatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Kuna Zaburi ni kitabu kivyake iliyopatiwa Nabii Daudi, na kuna kitabu ambacho kinaitwa Taurati ambayo imepatiwa Nabii Musa alayhi salam. Sikiza habari
Haya,
2:121. Yaani mkiuliza maswali kama haya ndio mtaelewa zaidi.
inasema wale katika ahli kitab
2:21. Wale katika watu wa kitabu tuliwapa kitabu.
tuliowapa kitabu Taurati,
Taurati ilipewa Nabii Musa, Injili ilipatiwa Yesu, Zaburi ikapatiwa Daudi, wakakisoma kama,
Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo
sikiza, wakakisoma kama ipasavyo, ukisoma
kukisoma bila ya kupotoa tafsiri
bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile,
wala kutoa hili na kutia lile, hao huamini hii Qur'ani
hao huamini hii Qur'ani wakasilimu.
wakasilimu.
Mpe microphone.
Anayo
So ukisoma vitabu za mwanzo zilizopewa manabii lazima utaamini Qur'ani, kwa sababu vitabu vyote asilia yake vimetoka kwa Mungu moja, sio Mungu wawili. Lakini watu wakatia maneno yao, wakakuja wakalete kama Biblia ikaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Ndani kuna barua za Paulo, barua za mtu haziwezi kuwa kitabu cha Mungu, wakaziweka ndani barua za mtu. Lakini ndani ya Biblia kuna maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo watu hawakuitoa wakaipotoza, ambayo yanaamini Mungu ni mmoja peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa. Bana vizuri, ndio unaona kuna baadhi ya maneno zinaingiana na Qur'ani, kwa sababu kuna maneno ambayo hayakuharibiwa yote. Bana vizuri, kama maneno ya kusujudu kupeleka uso chini, kuna baadhi yamebaki na kuna baadhi yalitolewa, watu walitoa kwa sababu hawataki ujue ukweli. Na ndio unaona kuna version nyingi sana za Biblia, King James Version, New International Version, unaona ni version nyingi. Maneno ya Mungu hayana version, my friend. Maneno ya Mungu haichange, inabaki vile vile, hauwezi kubadilisha maneno ya Mungu. Bado vizuri eh?
Ndio.
Kwa mfano sikiza 21 Kutoka
21 mambo ya Kutoka inasema
6:4 Kumbukumbu
6:4 Kumbukumbu. Haya, kumbuka kumbuka la Taurati.
6:4 nimfunze kitu pale.
Haya, kumbuka kumbuka la Taurati 6 inasema ndio hii 6, alafu sikizeni enyi Israeli,
6:4 4. Sikizeni enyi Waisraeli, Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Patie microphone.
Anayo
Musa anatangaza Mungu ni ngapi?
Moja.
Sio mbili. Yesu wakati alikuja naye akatangaza Mungu ni ngapi?
Sikiza Muhammad wakati amekuja naye anatangaza Mungu ni ngapi? Qur'ani 112 anza 1.
112:1 ya Qur'ani inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Chacha baba.
Naye baba inasema hivi, Suratul Ikhlas inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Sikiza, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, vyenye Musa alitangaza, sio Mungu mmoja ndani ya watatu. Hapana, Mungu ni mmoja peke yake. Malizia.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ehe. Kwa kumwabudu. Malizia.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Patie microphone.
Anayo
Hayo ndio maneno yamebaki. So katika Biblia kuna baadhi ya maneno ambayo yaliyobaki, lakini binadamu kuna baadhi ya maneno walioweka mingi, na walioweka naweza kuonyesha. Nikuonyeshe 4:10 Yeremia.
Naam,
4:10 mambo ya Yeremia.
Yeremia 4:10.
Asante baba. 4:10 mambo ya Yeremia.
Asante, ubarikiwe.
Inasema hivi 4:10.
10. Yeremia muonyeshe hapo.
Naye baba inasema Yeremia ndio yeye.
4:10.
Alafu aya ya 10 inasema 4:10,
Ehe. Ehe. Ehe.
nami nikasema,
Ehe.
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa Yerusalemu.
Pe microphone. Umeona vizuri hiyo andiko? Inasema, Bwana Mungu, nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa Yerusalemu. Mungu anaweza danganya?
hawezi.
Mungu hawezi danganya, si ndio? Kidogo. Mungu hawezi danganya, umempata eh? Mungu hawezi ongea uongo. Mungu anaongea ukweli. Wewe unakubali Mungu anadanganya?
Adanganye.
Sasa hebu mpe huyo Biblia angalie. Mpe angalie. Angalia hapo 10 inasema Mungu amedanganya. Soma wewe unajua Kiswahili. So kuna baadhi ya kama hizo tunasema kuna watu waliongeza. Because anasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hao Yerusalemu. Ukiwaambia watakuwa na amani, lakini upanga umekuwa juu yao. Mungu hawezi danganya. Sifa ya kudanganya Mungu hana. Lakini hii inasema Mungu amedanganya. Na Mungu hawezi danganya. So sisi tunasema hii ni baadhi ya watu waliongeza. Because hata wewe kwa akili yako Mungu unajua hawezi danganya. Lakini mwandishi aliandika Mungu amedanganya. So hii tunasema hapana. Hapa kuna watu walitamper with the word of God. Wakaongeza Mungu amedanganya, na Mungu hawezi danganya. Mungu maneno yake yote ni ya kweli na yote anayosema ni haki. Unielewa?
Naam. Niko na swali hapo.
Lete hiyo swali.
Umesoma katika Quran, umesema kwamba hakuna mtu ambaye anafanana na Mungu,
Ehe. Na Mungu
lakini katika Biblia, ukiangalia katika Genesis wakati wa uumbaji, nasema kwamba
Ehe. Ehe, 1:26. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ehe.
naam, hapo
Ehe.
hivyo Qur'an inamaanisha kwamba Mungu hakuumba mwanadamu kwa mfano wake, ama inamaanisha aje?
Asante. Ustadh Idris. Swali ndio hiyo. Anauliza kwa sababu pale amesikia Qur'ani imesema Allah hafanani na yeyote. Hii ya Biblia inasema anaumba mwanadamu kwa mfano wake. Je, inamaanisha nini? Anataka umueleweshe. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani dakika kama 5 hivi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe ndugu yangu.
Nawe pia.
Asante sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Biblia Mwanzo 1:16, hebu msomee kwanza 1:16.
1:16.
Mwanzo
Kitabu cha Mwanzo 1.
16.
Unataka Mungu
Moja kwa Mwanzo 1 2.
yeah.
Nilikuwa naona ni aya yako.
Hapana, 26.
Inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Ndiyo. Mungu akasema, ehe, na
Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
maliza, hebu mpe ndugu yangu, kwa mujibu wa andiko hilo, Mungu anamaanisha nini? Vile umemwelewa wewe kwanza, vile umemwelewa wewe katika andiko anamaanisha nini? Wewe si ndio umeuliza swali?
Naam.
Umeuliza, je, katika Biblia inaonyesha kwamba Mungu ana mfano wa mwanadamu? Je, katika Qur'ani Mungu ako hivyo? Si ndio swali lako?
Naam.
Sasa kwa mujibu wa Biblia anamaanisha nini hapo?
Nasema waumbe mwanadamu kwa sura yao, kwa mfano wake na
Kwa mfano wake. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia Mungu ako na mfano, eh? Si ni andiko hilo tusaidie.
ndio. Ndio.
Ako na mfano gani? Kwa sababu Mungu ameumba kike na kiume, si ni kweli?
Naam.
Katika kila vitu. Na katika kuumbaji wa wanadamu kuna mwanamume na mwanamke, si ni kweli?
Naam.
Sasa akisema kwa sura yake anamaanisha wa kike ama wa kiume?
Hajapeana
Hajapeana. Hebu sikiza kauli ya Mungu sasa. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasemaje?
27 inasema
Usiende 27. Hiyo kitabu cha Qur'ani sasa 112 yake ya 4 tumpe,
au Qur'ani 112 aya ya 4
yaani Mungu amalize kazi. Ehe, hiyo ehe,
inasema hivi, inasema aya 4 inasema
ya 4 tu, wala ndio
wala hana anayefanana na yeye hata mmoja.
mpe sasa.
Anaye
Unasikia Qur'ani hiyo? Qur'ani inasema Mungu hana anayefanya nini?
anayefanana naye.
Kwa sababu Mungu hana mfano. Angekuwa na mfano Mwenyezi Mungu asingekuwa Mungu, kwa sababu Mungu ako na sifa zake, na hizi sifa za Mungu hakuwahi kumpa kiumbe chochote. Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 255.
255.
55, mwalimu wangu, ndiyo 255.
Anaye baba inasema Qur'ani 255 Ayatul Kursi inasema
Ehe, na
255 na inasema hivi
255, ndiyo.
55 naye inasema hivi, Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Ehe, na hakuna mola ila yeye Mwenyezi Mungu. Maliza.
ndiye mwenye uhai wa maisha,
Yeye ndiyo mwenye uhai wa maisha. Maliza.
msimamia kila jambo, kusinzia hakumshiki
Ehe, hana sifa ya kusinzia. Maliza.
wala kulala.
Wala kitendo cha kulala Mwenyezi Mungu hana. Subiri, kwa sababu Mungu angekuwa na mfano wa mwanadamu ingefikia hatua anachoka, na akichoka anataka mapumziko, na miongoni mwa mapumziko ni kulala.
Angesinzia.
Kwa sababu Mungu hana sifa hiyo, hana sifa ya kike wala kiume, wala Mungu hafananishwi na kitu chochote. Huo ndio msimamo wa Qur'ani. Unasemaje ndugu yangu?
Kubaliana na wewe.
Usikubaliani na mimi, ukubaliane naye mwenyewe aliyeumba mbingu na ardhi. Yeye ndio anasema hana mfano. Umeelewa kaka?
Umeelewa.
Mbona usio Muislamu kaka?
Je, kwa Biblia kuna mahali inakataa hakuna Mungu? Mungu hana mfano.
Mungu hana mfano.
Biblia yenyewe ina
9:14 Kutoka. Yaani 14 Kutoka.
9. Asante sana.
Anauliza, je, maneno haya ya Qur'ani Biblia pia inakubali Mungu hana mfano?
9 14 inasema mambo ni ya kutoka, sio mambo ya kuingia.
14 Kutoka. Ndio. Ehe. Au wewe ukileta kwa lugha ya Kikamba hiyo usijaribu.
Inasema
Twende.
Inasema kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi.
Ndio. Ndio. Maliza. Ehe. Na Hebu mpe. Mungu anasema kumbe hakuna mfano wa nani?
wake.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Kumbe Mungu hana nini?
Hana mfano.
Nini kinakuzuia usio Muislamu ndugu yangu? Ili amaliza, mpe mwalimu amalize, ameona uhondo.
Baba na uhondo manangu.
Ndio. Ehe.
Inasema
Ndio. Na
hakuna mfano wa mimi ulimwenguni mote.
ehe. Mpe sasa. Kwa hiyo katika huu Ulimwengu unaoona huu, Mungu hana mfano na kitu chochote, si ni kweli? Kwa hiyo kumbe Qur'ani inakubaliana na Biblia, Mungu hana mfano.